39, verse 1 to 9. Reading from the book of Psalms 39, verse 1 to 9. Psalms 39, 1 to 9. I'm reading from NIV. It says, "I said, I will wash my ways and keep my tongue from sin. I will put a muzzle on my mouth as long as the wicked are in my presence. But when I was silent and still, not even saying anything good, my anguish increased. My heart grew hot within me, and as I meditated, the fire burned. Then I spoke with my tongue. Show me, O Lord, my life's end and the number of my days. Let me know how fleeting is my life. You have made my days a mere handbreadth. The span of my years is as nothing before you. Each man's life is but a breath. Praise the Lord. Man is a mere phantom as he goes to and fro. He bustles about, but only in vain. He heaps up wealth, not knowing who will get it. But now, Lord, what do I look for? My hope is in you. Save me from all my transgressions. Do not make me the scorn of fools. I was silent. I would not open my mouth, for you are the one who has done this." Praise the Lord. Tuombe. Most gracious Lord God in heaven, we want to thank you for the life of our brother Peter Wang'ondu wa Waiganjo. We also want to thank you for his family which has been left behind. We want to thank you for your church. We want to thank you for the gift of friends. We want to thank you even for the days that are remaining before we join our brother. We want to thank you even for this moment as we wait to hear from you, dear King of Glory. We pray that you come through for us and bless us as we learn something this day through the death of our brother. This is a prayer of faith, and we pray in Jesus' name, and we all say amen. Amen. Kama vile nimesema ya kwamba our brother Wang'ondu was a great friend of mine, na tumetembea pamoja. And as Mom has said, there was a time Wang'ondu alidhoofika sana, akadhoofika sana sana sana, mpaka mtu anaona huyu ni kuenda anaenda. And then all of a sudden amepinduka, amegeuka, amekuwa na mwili mzuri and all that. And I remember one day while I was preaching from this pulpit, I looked and I saw someone who resembles Wang'ondu, lakini hakuwa namna hiyo. Nikasema, "Hapana, mbona Wang'ondu ndĩrona kana ti Wang'ondu?" Akacheka. Ikasemekana ni yeye na watu wakapiga makofi. The following Wednesday they came to my office, even without me inviting them. Wakakuja wakasema, "Unajua uliuliza kama ni mimi, nimekuja kukuambia ni mimi." And I said, "Hallelujah." I saw the hand of God at work. Then we have been moving together. Na kuna daktari alikuwa anaenda kuona kule Thika, and then one day Wang'ondu told me that the doctor is no more. Hata yeye amekufa. Na ile kifo tatanishi. But that aside, now the patient naye amekufa. We have learned from the book of Psalms 39, a psalm that was written by David. David was born in the year 1086, and he lived for 70 years, so he died in the year 1016. He was frail, sickly, na alikuwa hata hajawezi kujiamsha. Ukisoma from the book of First Kings, unakuta mtu ambaye ako kwa kitanda.
Mpaka analetewa kasichana kanasimama mbele yake, hawezi amka. At 70. But there was a time when he lost a very close friend. Alikuwa ambaye anaitwa Jeduthun. Can we all say Jeduthun? So he lost a very dear friend, Jeduthun, who was a member of his choir, na akafeel vibaya sana. And that's the time he wrote this Psalm 39. Kifikiria nitasema nini? This is a great friend of mine, a choir master, Jeduthun. And then ameenda. What do I say? Sema gukira uguo. Na sasa niulize, kama huyu ameenda na ndiye alikuwa anatu encourage, ndiye alikuwa anatufunza, ndiye alikuwa anatuonyesha when we are sick, yeye akikuja na hiyo music yake akiimba tuna feel good. Jeduthun ameenda. Sasa ni gukira uguo. It was a tough time for David. Our brother ameenda without notice. You can imagine someone waking up in the morning, taking breakfast, and then anaambia watu wake, "Wacha nifike nini hapa nimaliziwe, alafu I'm coming back." Only not to come back. Unaona hiyo ni nini sasa? We have nothing to say kwa sababu hatutaki kuambia Mungu ametenda baya. My short sermon inasema, "When life stops suddenly, God remains steady." When life stops suddenly, God remains steady. So even when Jeduthun died, God was still there. This time round, we are talking about the Passion Week. We are talking about Good Friday, Easter Sunday, na Monday. When his son Jesus Christ died, the Lord was seated there. Na akasema, "Wacha iendelee." Alijua. But again, we need to be encouraged. So this means that Wang'ondu's journey, there is someone who planned and organized carefully his journey. He checked everything and he saw that the end of our dear Wang'ondu would come at such a time as this. We stand here to encourage our sister Mary, to encourage the children and the family who may be asking themselves, "Why now? Why him?" We want to tell you that when life stops suddenly, our Lord remains steady. Five points. Point number 1, God is present in our shock. God is present in our shock. Wakati ule ambaye sisi tumestuka, wakati tumeshindwa tutasema nini, alafu tunaimba wimbo gukira uguo. Even during that time, our Lord God is present. It is written in the book of Psalms chapter 46 verse 1 that God is our refuge and strength and ever present help in trouble. Wakati mashida imetokea, kifo kama hichi kimetokea, wakati unajiuliza iende aje, ifike wapi, tuanze wapi, I want to assure you that the Lord God is present even when we are shocked that this has happened. I know that sudden death brings confusion because there was no time to prepare, no chance to say goodbye, and we have many unanswered questions. But the word assures us that God is not absent in tragedy. So the Lord God is here with us. Can we all say Emmanuel? Emmanuel. God is in this place.
God is here to make sure that we are comforted. So the family, you are not alone. Number two is that Jesus understands our grief. Jesus Christ understands our grief. In the book of John, chapter 11, verse 35, the shortest verse in the Bible, Jesus wept. So he understands when such a time occurs and we feel that we need to weep, we need to cry, we need to wail. Always remember that Jesus went through such a moment and he cried, he wept because of his friend Lazarus. So when Lazarus died, even though Jesus knew he would raise him, he still wept. This tells us that it is not weakness to cry. So many. If by any chance you feel like crying, go ahead. Do it. I remember a time we got a report that one of our friend ambaye tulikuwa tumesimamia harusi amelose the wife through a tragic road accident pale Kenari. Wanaenda graduation Uganda, Kampala University, ya msichana ya huyu mama mwingine wako naye. Kwa hapa, oh, kuna driver, kuna huyu mama mwenye graduation, kuna huyu bibi na kuna kijana mwingine. And then wako mbio saa 7 ya usiku ndiye kukikucha wawe Busia. Kimaliza kitambo ifike saa 5 waone kama watakuwa wamefika Kampala University for the graduation. And then saa ile wameenda mbio kabisa, driver ameona si ndio hii punda inatembea peke yake. Punda iko hapa mbele, imejaa magunia ya sukuma wiki inapeleka soko Mjinga, na kuna fog. So driver hakuwa ready for that. So aliswerve gari namna hii na kuna basi inakuja. Iliwagonga wote. Fortunately mlango ya huyu kijana ikafunguka kwa sababu ya ile impact, akarushwa huku. Hawa wengine watatu wote wakapondwa. So we got that information kwa sababu sisi ndiye tuliwasimamia harusi. So we rushed to their place, driving all the way from Nyeri to Kabete, na tukaenda huku kuambia pole pole pole. Ikafika siku ya mazishi. So tukiwa pale kwa mazishi, huyu jamaa ambaye tumesimamia hapa ananigusa, ananiambia excuse me kidogo, anachomoka, alafu anarudi, anakaakaa anakaakaa anakaakaa, ananiambia excuse me kidogo tu, anachomoka, anarudi. Mimi namuuliza kuna shida? Ah, hapana, hakuna shida. Namuuliza ni maji na iko hapa. Ah, hakuna shida. Tunakaa kidogo, amechomoka. Shida huyu jamani. And even the time when we went for the interment, tulikuwa ati mchanga inawekwa, ananiambia reke njuke, anachomoka na anarudi. Mpaka ikabidi nimuulize, hebu tell me, umetoka mara nyingi sana, ni nini? Hapana, naenda kulia. Niambia, nikichomoka tu ni zaidi nimehisi machozi imejaa. So kwa sababu sitaki kulia na watoto wako hapa, nachomoka. Naenda nalia, nalia, nalia. Nikimaliza najipangusa, nakuja, tunaendelea kidogo. Nikisikia ingine inakuja, psh. You know, he made me feel as if I was a failure. Sasa mimi sikuwa nafikiria ya kwamba wakati walikuwa wanachomoka ndio wakati walikuwa wananihitaji sana. Niende pamoja naye ndiye akilia ni Mungu akagoke kwa mabega na kumwambia pole sana. Mimi nafikiria tu ni mtu amechomoka tu kwenda haja ndogo na kurudi.
So Mary, ukifeel kuchomoka, hatutakuuliza, tutaambia tu huyo mama mmeketi na yeye, chomoka na yeye, ndiye awe anakusugua mgongo, kwa sababu inahitajika. It is not a weakness to cry. Grief is not lack of faith. So we are here because we are strong in the Lord. Amen. Yes, even Jesus felt the pain of loss, and today our tears are understood in heaven, even when we cry. Number three is that life is fragile and uncertain. Life is fragile and uncertain. James 4 verse 14. Inasema, "You are a mist that appears for a little while and then vanishes." Yes, James 4 verse 14. You are a mist that appears for a little while and then vanishes. So the death reminds us, number one, is that life is a gift. Can we all say a gift? Yes, not a guarantee. Life is a gift, not a guarantee. And that's why we are required to always give thanks when you wake up in the morning. Unajua watu wengi wanakufa usiku. Kwa hivyo wewe ukiona umeamka, you know, a time I was in the soldierism, kuna wakati ambaye mnaenda kwa ile shooting range na mnashoot, mnashoot kila kitu na nini na nini, alafu mnaketi mnaulizwa, "Kuna swali?" Mmepractice kushoot. Kuna wale masharpshooters, especially wale watu ambaye ni left handed. Wanakuwaga wakali sana. Hawa watu ambaye mtu anatoa bunduki namna hii na anashoot na left, anakuwaga wakali sana. Kukuua ni rahisi. Hawamiss bullseye. Sasa tukikaa, tukiwa tumeketi, yule instructor akatuuliza, "Any question?" Soja moja akainua, akauliza, "Niulize tu teacher, mtu huwa anajuaje ati amekufa mkiwa kwa vita?" Mkiwa, tuseme mko kwa vita na mnashoot na mnashutiwa na nini na nini, mko pa war zone. How do you know that you are no longer living? Najua vile alisema huyo mwalimu wetu. Alituambia ukiwa kwa vita, unasikia mabunduki, marisasi na nini na nini na nini. Wakati ile utasikia, husikii risasi, ujue umefanya nini? Ukisikia husikii hiyo ngurumo, ujue wewe umeenda. Wewe hapana jali. Lakini as long as unasikia toa, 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 unajua bado uko hai. So, going to sleep at night and waking up in the morning, ujue risasi haijakugonga, sawa sawa? Risasi ya kifo bado haijakugonga. Shukuru Bwana. Mwathani arogocwo. Yes, shukuru Bwana kila wakati. I also want to tell you that time is short. Number one was that life is a gift, not a guarantee. Number two is time is short. And that's why hawa wachungaji umeona hapa, when we preach to you, at all times we call you for an altar call, asking you to surrender your life to Jesus Christ, because time is short. Wang'ondu alikuwa ameokoka, alikuwa na ushuhuda, alichomoka, hakuwa anajua ati hiyo breakfast amekula na watu wake ndio ya mwisho. Alichukua maburungo, anaingia gari hapa, anaenda mpaka Nyahururu, kila mahali ati kuona aunties. Anaenda kuona auntie, anawapelekea gifts, anawapelekea, anachomoka, ameenda kwa auntie sijui 1119. Uniambie kama huyo mtu ako sawa sawa. Si unaona kuna kitu inamdrive, inamwambia huna time. Time is very short. Fanya vile unafanya. Anachomoka, anaenda kwa huyu auntie, ngokite gukugeithia. Na ndima nondo, nyita kaburuko gaka, ketuhoe. Anachomoka kwa sababu time is very short. Alipomaliza alirudi hapa, gagome. Ameenda. We know not who will go next, but I'm sure ako hapa. Hapa, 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 hapa tu. Kwa sisi ambaye tuko area hii, kuna yule anafuata Wang'ondu. Kuna yule hapa, hapa tu. Salimia neighbor. Salimia Is my life. Verse 4. Yes. So, haukatae, usikatae. Unajua kule kwetu mahali nimetoka, kuna wakati kulisemekana kuna harusi. Alafu wale watu ambaye walikuwa wanakuja kuleta mali, ndiposa muhiki awachiliwe siku ikifika, walikuja siku ya kwanza, wakakuja na vitu nne. Number 1, kumenya mucii. Number 2, kuhanda ithigi. Number 3, mwate na harika. Number 4, njurio. Si ni ile umekuja kuuliza kama utakubaliwa, ikakaa hapo. Alafu ikasemekana sasa wacha tuende tutafute mali tukuje. Hawakuja, hata hawakuleta soda. Walikuja siku ya harusi na masuti. Wanakuja kuchukua muhiki kwa sababu harusi ni leo. Naye mzee mwenye msichana alifunga kila mahali. Alafu sasa ile mnafika hapo sijui saa 3, yeye ameenda kukatakata napier grass. Na ako na gumboots. Nafyeka tu, anafyeka tu. Msichana amefukiwa, watu wameimba wamechoka, githeri kiko kwa shamba, nini nini, muhiki analia. Alafu akawa anaimba wimbo akisema, "Ona mwarega, niĩ no ngũthiĩ, mĩaka mĩingĩ, nĩndatuire itua, rĩu ndĩ rũgendo-inĩ." Ndio hiyo. Alikuwa anajua ya kwamba anaenda kwa bwana yake, wapende wasipende. Hey, wacha bwana. Upende usipende, ukatae usikatae, twĩ rũgendo-inĩ. Number 3 is that tomorrow is not promised. Tomorrow is not promised. That's why sisi wachungaji huwa tunawaambia tubu dhambi. Kaa ukiwa uko connected vertically na uwe connected horizontally. Uconnect na familia yako proper. Wacha kusumbua mumama. Wacha kusumbua mumama. Hujui mtakaa na yeye kwa muda kiasi gani. Pembeleza yeye, papasa yeye, kaa karibu na yeye, sigisia. Kwa sababu hujui ni lini utachomoka na ukirudi ukute ni yeye anasoma eulogy. Ai! Ndagĩtarĩ gĩthee nĩkĩrehire bunjo. Na ndangĩenda. But I just want to say that tomorrow is not promised, it is not a guarantee. So let's be light with our God. Can I hear somebody say amen? Amen. And you be light with your family. Let your family enjoy your presence when you are still alive. This short moment the Lord has given you, let your family know that they have a father, know that they have a mother. Let them feed from you. Mpaka wakiangalia wanasema, "Kweli tuko na baba." The moment you leave, they will give a testimony. Na waseme, "Tulikuwa na mzee, na mzee wetu alikuwa ako chonjo." My father died when I was 11 years old. I can't really vividly remember his face. But one thing that I know about my late dad was that alikuwa anapenda watoto sana kwa sababu ya zile nyama alikuwa anatuletea cia mitura. Mitura na ciĩtagwo ndũndĩro iria ciĩtagwo atĩa? Hiyo ya gũtũndĩra hiyo ngerima hizo. I'm telling you, kuna wakati waligombana na mukuru, mukuru akadisappear wiki 2. Wametwangana huko tu, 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 tu. Mukuru amechukua vitu yake, po, amerudi. Tulikuwa Rift Valley, kwa Keringet, Mishorui. Hapo ametwangana, mukuru amesema, "Sitakufia hapa." Kaa amechukua mizigo yake mpaka kwao Nyeri. Sisi tukabaki watoto na mzee. Reke tũrĩe nyama. Reke tũrĩe nyama. Nyama tulikula. Hey. Mpaka tukakuja kuambiwa, na baba alikuwa anasema ni kama ati tufurahi ya kwamba wacha kesho, kesho kutwa mukuru atarudi. Sisi tuliambiana, "Ngai, Because you are still living, you are still alive. Yes. And to the colleagues, I want to tell you that this is a moment to reflect on life beyond work, beyond achievements. Know that you can even leave this place before you retire. You can leave this earth before you retire. Wang'ondu was not retired, but he is gone to be in the near presence of his maker. So tukae tayari. Si kuna wimbo huwa tunaimba namna hiyo? Jiwekeni tayari, Yesu yuaja. Yesu yuaja. Yesu yuaja tena. Jiwekeni tayari, Yesu yuaja. Yesu yuaja kutuchukua. So, hii si mambo ya ati imefichwa, sio mambo fiche, ni mambo ambayo ya kujiweka tayari. Number 4, Christ offers hope beyond death. Christ offers hope beyond death. John 11, chapter 25, John 11, verse 25 to 26 says, "I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die." Let me read that again. It's very rich. The Lord Jesus is telling his disciples, "I am the resurrection and the life. The one who believes in me will live even though they die." I want to tell you, brethren, that death is not the end for those who are in Christ. Hapa sio mwisho. Can I hear somebody say amen? Amen. Yes. Hapa sio mwisho. Just because you have died. Unajua, it is usually said ya kwamba that which is called you never dies. The breath ambayo iliwekwa ndani yako na Mungu, hiyo tu ndio huwa anachukua. Hiyo haikufi. Anachukua hiyo, hii kimwili inaanguka. Tunakusanyika ati kuna mazishi. Moyo haikufa, alichukua hiyo. Akaenda nayo. But again, death is not the end for those who are in Christ. Three things. Number one is that there is hope beyond the grave. Si ni vizuri kuambia kakitu kazuri? Hata angalau msije mkasema, "Mchungaji leo ametukalia, anatuonyesha tu ni kana kwamba tutakufa kesho." But that there is hope beyond the grave, so we should not worry because this is not the end. Number two, there is life beyond this life. There is life beyond this human life. There is another life. And there is reunion in eternity. There is reunion in eternity. Let me tell you, when we reach heaven, when we go there, I don't know when, but I know one day, one time, if our Lord Jesus Christ will not have come back, we are going to meet him there. We will not only meet him, we will also meet our dear friends who went before us. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita. Kuna watu ambao walipoteza watoto wakiwa wachanga. Kama mtoto yako kakiwa namna hii kakagongwa na gari, ukakazika na umeenda kuambia Mungu, hata ndoto zake hutaki kusikia kwa sababu inakuumiza sana. And then when you reach heaven, you go and find that kaboy and then mkumbatiane tu. Mbie, nĩ gũkũ wokire? Ti hĩndĩ ndagĩkinya. I miss the time when I go there and find the patriarchs. When I find akina Moses, when I find akina Abraham, akina Joshua, akina Caleb wa Jephunneh. When I meet them there and then niwakumbatie. We nĩ wetagwo Ibrahimu? Nyambie, rĩu mĩindi mwaranagia nayo kĩ? Si ndio tuko huku? Nikute Moses. Nimsalimie Mutha, Mutha, newe. Tukutendereza. Tusalimiane na Musa ndimurie. Kwoguo ona waga kurikia rugendo rwa thi guku ni warikirie. Kwa sababu hakuingia, si alishindwa kuingia promised land. Aliingia hiyo ingine. Aniambie, hii ndio ilikuwa ya muhimu sana. Hiyo ndio ilikuwa ya muhimu sana.
Alafu saa ile unafurahia na hawa namna hiyo, alafu unasikia kimanyanga huko inapigwa drama kama hawa. Unauliza, "Niki inegene?" Kero ni ya Mariamu. Miriam ri, wako na hapo, wanaendelea kutukuza Bwana. Sema, "Reke ndimageithie." Ndũkĩambe ũgeithie Caleb. So, you are a union in eternity. So our comfort today is not in explanations, but in God's promises. Can the believer say amen? Amen. Number 5 is that God calls us to support one another. Can we all say support? Support. Yes, at a time like this, in Galatians chapter 6 verse 2. Galatians chapter 6 verse 2 says, "Carry each other's burden." Wang'ondu didn't know that he would go that soon. So I don't expect him to have kept a budget that when I die, mfungue ile kabox. Hapo ndiye iko mali ya kunizika. No. Even today, mimi nikikufa na ninajua na mimi nahubiri hapa ati kukufa ni lazima, hakuna pesa nimeweka. Yule mtu alijaribu kuweka pesa ni Shikuku. Shikuku tu ndiye alijaribu kuweka pesa na akanunua jeneza na akatengeneza mahali atawekwa, kwa hivyo budget yake ilikuwa rahisi, lakini hakutuachia chakula. Kwa hivyo lazima tungetafuta chakula ya kukula Shikuku na Shimondo. So we are there to support one another. You can imagine, since our dear brother Peter Wang'ondu started ailing, and he was always on the road going for medication. Uniambie ni pesa ngapi ilikuwa imebaki nyumbani? Ni kuchukua tu ile inakuja ni kwenda. Unachukua tu, sijui ya NHIF italipa nusu, utafute hiyo nusu ingine. Sijui umeenda, umeundwa, lakini SHA imekuwa shi. Wepa, ndio hiyo. Unatafuta ingine unalipa. Saa ile unaendelea tu na hiyo. Yule daktari alikuwa anakusaidia, hata yeye ameenda. Umeanza kutafuta pesa ingine, alafu unasema, "Wacha nikimbie huko nimaliziwe nikuje," alafu umeenda. Dear brethren, I'm making a divine call to each and every one of us that when we shall be given a chance to give something towards this venture, kindly, kindly, fanya jambo. Hata kama labda hatutakukumbuka kwa jina, lakini fanya jambo. Nĩ mũranjigua? Kwa sababu kuna watu wengine, mtu anakuja macakaya kama hii, na anaketi na ako serious na anakuja uso, ni nafikiria mambo ya ozone layer. Vile amekuja uso. Alafu tukimaliza hapa ibada, ikisemekana ati ni kusalimia yule ambaye ni treasurer. Unakuja kukuta kuliko kuja kwa treasurer, anaenda kwa Mary. Anamsalimia na hamwachilii, anataka aregister. Aregister ya kwamba nilikuja. Si umeniona, umenicheki. Anamsalimia na haachilii mkono. Ngai, ũgĩe na hinya ĩ. Ũmĩrĩrie. Mwarĩ wa Ithe witũ, Mwathani arogocwo. Kuogeire nini nini. Akimalizia huyu, anachomoka. Afadhali hata kukosa kwenda huku, upite hapa, peana ile kitu umepeana, umefanya kazi ya muhimu sana.
Amen.
Huyu Wang'ondu anapelekwa mbali bwana. Tunampeleka huko Kenya. Ule Gataragwa sijui ile ya ni Karimenu. Unafikiria kuchukua hearse hapa mpaka Karimenu and back ni mchezo? Hey, hapana. Mtalete mali. Nĩ mũranjigua? Ni vile siko na budget hapa, ningefanya budget alafu nigawanyane na sisi. Alafu nimwambie mkuje hapa mkiletaka tumalizie huyu kitambo tukuje kwenu. Hapo tuweke ka budget. So carry each other's burden, because at times like this, the family needs comfort, colleagues needs unity, friends need to stand together. So let this loss not divide us, but bring hearts closer, closer to one another, Closer to God and also bring finances for the support of this family. In conclusion, brethren, let's hold on when we don't understand, because gukira ũguo. Sometimes we ask questions, God doesn't answer questions, He answers prayers. But I want to assure you, we may not understand why this has happened, but three things we know: that God is still on the throne, God is still good, and God is still with us. Like a child holding the hand of a parent in the dark, we may not see the way, but we are safe because God is holding us. Can I hear somebody say amen? Amen. To the family, Mary and the boys and the girl, you are not alone. God walks with you through this valley. And to you colleagues, honor your friends, not just in words, but in how you live going forward. Nione kama kuna kitu mumeshika. Tumesema topic ilikuwa gani? Mugetha. Topic ilikuwa When Life Stops Suddenly, God Remains Steady. Five points. Point number 1.
God is present in the shock.
Yes, God is present in our shock. Point number 2.
Jesus understands our
Yes, Jesus understands our grief. Point number 3.
Life is fragile.
Life is fragile and uncertain, but even though it is a mist, remember that life is a gift, not a guarantee. Life is short, and tomorrow is not promised, but we have our Lord Jesus Christ. Point number 4, Christ offers hope beyond death. So with Christ, ndĩ na Kristo ngũkĩenda kĩ? And number 5, God calls us to support one another. When time comes for us to support this family, kindly let us do it. Be upstanding for a word of prayer. Shall we pray? Our Lord and our God, in this moment of deep pain and sudden loss, we lean on you. Pray that you comfort this family, that you strengthen the colleagues, and remind us that you are near. It's also a prayer that you give us peace that surpasses human understanding and give us hope that goes beyond the grave. Remember us, dear Lord, even as we support this family, we need your encouragement. So encourage us and be with us. We know that you love us. Even in such a state, you still love us and you care about us. A prayer of faith, and we pray in Jesus' name, and we all say amen. Amen. Tukiwa tumesimama vile, nataka tuwekee wimbo ambaye unasema, "Tiga Warĩ Mwena Wakwa." Let the family members and the elders